Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, afya na uzima ndo vitu ambavyo vinatakika kwetu ili tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. So tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia yote hayo, lakini kwa wewe ambaye leo umeamka ukiwa hali yako si sawa bin sawia, ama siku zote ama siku kadhaa hali yako ikiwa sawa bin sawia, tunakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukujalia na hatimaye uweze kurejea katika utimamu wa afya yako. Lakini pia tusisite kuwaombea dua wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wametangulia mbele za haki. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification once tunapoweka zile trending news, info all updates, wewe unakuwa wa kwanza. Sasa ndugu zangu, nataka twende moja kwa moja tukachanganue habari ambayo imepelekea mimi na wewe tukutane hapa kwenye kipaza ama maiki. Na habari hiyo tu nikujuze ni kwamba Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga, mara baada ya Wasafi kufululiza na tour ya D Voice, sasa Wasafi wameleta tour nyingine chini ya Diamond Platnumz. Diamond ameleta tour yake inaitwa Retro Tour. Hii Retro Tour ndio imepewa jina hilo na ni tour ya Diamond Platnumz. Sasa nataka nikusomee mikoa nchi ambazo Diamond Platnumz anakwenda kuperform katika hayo maeneo, alafu turudi sasa tupeane zile fakti na nondo zilizoshiba. Make sure una stay hapo hapo, twende sambamba mpaka mwisho. Lakini unaweza ukashare kwenye comment section hapo, ukashare mawazo na mimi kwa kupitia uwanja wa comment section. Niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho tumekileta Retro Tour. Diamond Platnumz Aprili 25 atakuwa Mwanza, Diamond Platnumz Mwanza. Lakini pia Diamond Platnumz huyo huyo Mei 9 atakuwa Dodoma. Diamond Platnumz Mei 30 atakuwa Mbeya. Diamond Platnumz Juni 5 atakuwa Uganda. Diamond Platnumz Juni 27 atakuwa Morocco. Guys, Morocco ni nchi ngumu sana sana kupiga show. Diamond Platnumz Juni 4 atakuwa Arusha, na Diamond Platnumz Julai 18 atakuwa Tarime huko. Diamond Platnumz Agosti 29 atakuwa Rwanda. Diamond Platnumz Septemba 26 atakuwa Zambia, lakini pia Oktoba 3 atakuwa Dar es Salaam, jiji la Chalamila. Lakini pia Oktoba, hiyo ni Oktoba 3, Oktoba 10 Diamond Platnumz atakuwa Australia Perth, na Oktoba 11 Melbourne. Huyo ni Diamond Platnumz, na show imekuwa powered na Wasafi pamoja na Serengeti. Ndugu zangu, kuna muda naongea nasema mpaka kuna muda unakosa uongee kitu gani. Angalia hizi show, maana yake hizi ni show za kumaliza mwaka. Yaani mtu show za mwaka mzima yuko nazo mkononi, huu mwaka mzima mpaka unaisha, kwa sababu hapa show ya mwisho itakuwa ni Oktoba 11, ndo tunaenda kumaliza mwaka. So mtu anafunga, ana schedule ya kuanzia huu mwezi wa 4, wa 5 mpaka mwezi wa 10, schedule iko full. Tunaposema kwamba huyu ndio giant wa Afrika Mashariki, tunaposema Diamond Platnumz ndio mwanamuziki kinara Tanzania, ndio mwanamuziki mkubwa kwenye Bongo Flava, we mean it. Niletee msanii yoyote, msanii yoyote Bongo ambaye schedule yake inaweza ikajaa hivi, niletee. Mpaka leo Alikiba ana show ngapi? Mpaka leo Harmonize ana show ngapi? Mpaka leo Rayvanny ana show ngapi? Hatujui hata show zao zinafuata lini, hatujui. Lakini kuna lijitu la miraba minne limeshashusha schedule yake ya show mpaka Oktoba. Yaani saizi tuko mwezi wa 4, mtu ameshashusha ratiba yake ambayo inaanza sasa mpaka Oktoba. Imagine. Imagine. Alafu katika hizo show zilizotajwa, ana show Uganda, ana show Morocco, ana show Australia Perth, ana show Austria Melbourne. Guys, katika vitu ambavyo huku Australia Perth, sijui Australia Melbourne, sijui Zambia, Rwanda, binafsi sijashangaa kwa sababu ni maeneo ambayo tumezoea kusikia wasanii wakiperform. Nayo tumezoea maeneo haya kuyasikia kwa Diamond, sio wanamuziki wengine. Sehemu ambayo imenisababisha mimi nikakosa utulivu ni Morocco. Morocco. Hapa Afrika kuna nchi ngumu sana kufanya show. Kuna nchi ni ngumu sana kufanya show. Kuna nchi ukimsikia msanii ameenda kuperform, you need to put a lot of respect kwa huyo msanii. Haijalishi ni Davido, Burna Boy, sijui ni nani, you need to put a lot of respect kwa huyo msanii. Nchi kama South Africa ni ngumu msanii kutoka nje ya South Africa ambaye hayuko Ulaya wala Amerika aenda akaperform South Africa. Ukisikia msanii anaenda kuperform huko, mheshimu. Nchi za Kiarabu, achana na Dubai, sijui Oman, sijui no. Tunazungumzia nchi kama Morocco, zile ambazo ni nusu Ulaya. Morocco ni Ulaya, ni pua na mdomo na Spain. Hebu nitajie ni lini umemsikia Harmonize, sijui Rayvanny, sijui na si wamezunguka hata wakiwa Wasafi pale. Nitajie ni lini wamefanya show Morocco. Ni nchi ngumu kuperform, lakini Diamond Platnumz anakwenda kuperform. Sasa ukisikia kimataifa, hizi ndio show za kimataifa. Sio mtu anaenda kuperform Uganda, Rwanda anatuambia eti naye. Mtu anaenda kuperform Uganda anatuambia umeperform kimataifa. Are you stupid? Yaani una use common sense kabisa. Yaani unakaa unaweka mlinganisho wa mtu aliyeenda kuperform Morocco na mtu aliyekwenda kuperform Burundi, Uganda, Rwanda, Kenya. Unaweka usawa kabisa. So ukiangalia hii ratiba ya Diamond iko full, imeshiba. Mtu anaumaliza mwaka. Na mimi sikumbuki ni lini Diamond amefika mwaka mzima akakosa kuposti schedule ya show yake. Kila mwaka Diamond Platnumz lazima awe na schedule ya show yake. Na huo ndio ukubwa wa msanii. Wewe huwezi kuwa msanii mkubwa huna schedule ya show ya mwaka mzima, au basi umekosa schedule ya show ya mwaka mzima. Huna schedule hata ya miezi mitatu, minne, mitano, sita mfululizo una show. Huo ukubwa wako ni ukubwa gani? Yaani wewe ni msanii mkubwa unatuambia, unatupigia makelele kwamba wewe ni msanii wa kimataifa. Huna schedule inayokuweka busy hata mwezi mzima. And you are telling us kwamba wewe ni msanii mkubwa, ni giant, huyu ni msanii mkubwa Tanzania, huyu Diamond sijui na Alikiba wako sawa, wako sawa hao. Wako sawa hao. Unatumia akili yako kabisa, unachanganua kwamba Diamond na Harmonize wako sawa, kwamba Diamond na Alikiba wako sawa, kwamba Diamond sijui na Rayvanny wako sawa, sijui na Marioo wako sawa. Are you using your common sense? Wasanii ambao hawajawahi kuposti hata schedule. Guys, tusiende huko mbali duniani. Nilete schedule ya Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Marioo. Show zao tu za ndani hapa East Africa ambazo schedule yao inaweza kukaa hata mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja tu. Nilete schedule. Sasa unapolinganisha Diamond na hawa wasanii wengine, unatumia vigezo gani? Mbona ni mbingu na ardhi? Yaani unafananisha mtu ambaye mwaka mzima anafanya show mbili, alafu unafananisha mtu ambaye mwaka mzima ana schedule, ana ratiba la show la kupiga show mwaka mzima. Na katika hizo nchi kwenye ratiba ya kupiga show mwaka mzima, Ana nchi ya Morocco, ana nchi ya Australia Perth, ana Australia Melbourne, ana Uganda, ana Rwanda, sijui ana nini ana nini ana nini. Unakuja kutuambia mtu ambaye amepiga show Superdome hapo, unamfananisha Diamond na mtu aliyepiga show Mwanza. Mtu anaenda kupiga show Morocco, unamfananisha na mtu ambaye kaenda kupiga show Mwanza, unamfananisha na mtu ambaye kaenda kupiga show Superdome, unamfananisha na mtu ambaye anapiga vishow vya kwenye klabu hapa hapa Bongo. Hivi mnatumia akili zenu kabisa au kuna labda wenzetu virus wameshatafuna hizo akili zenu? Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Tiririsha comment yako hapo chini, niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hii show ambayo Diamond Platnumz anakwenda kuziperform almost miezi 6, kwa sababu kutoka mwezi wa 4 mpaka kuja mwezi wa 10 ni miezi 6. 6 month, ratiba imejaa. Yaani saa hizi Diamond ukimbuku umechelewa guys, afu unataka kufananisha na hizi nani nguruwe poli. Mtu ratiba ya miezi 6 kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi Oktoba, ratiba yake iko full full. Yaani hata uje na hela kiasi gani hachukui show. Unafananisha na hizi sungula tope hizi mbwa koko kweli? Dondosha ni comment yako hapo chini. Nashukuru sana. Have a nice day.